Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Magari ya manispaa, naombaomba, hizi ni taarifa ambazo zinashughulikiwa na mamlaka tofauti tofauti, lakini so far kwa mtu ambaye amesikia kuna jambo linaendelea Ilala na limetamkwa na mkurugenzi, unapoona bado hujapata ufafanuzi wa kutosha, ni vyema ukamuona kwanza mkurugenzi, kwa sababu mfahamu ya kwamba ni vikao rasmi vinavyokaa na kupitisha mambo. Sasa wakati mwingine msije mkasikia alafu ukampelekea kiongozi mwingine akasema kumbe mamlaka husika kama za manispaa zilikaa na kuona jambo hilo linafaa. Lakini kwa mtu anayetaka kusaidia ni vyema mkaenda kwenye vituo husika. Nenda kwenye kituo cha watoto yatima, nenda hospitalini utawakuta, na pale Muhimbili pale moyo, kitengo cha moyo pale tunasaidia na kuhangaika kusaidia watoto wenye matatizo ya moyo. Basi saidieni sehemu ambako kesho akishukuru hata huyo mtoto ataenda shule, baada ya kupeleka sehemu ambayo kunakuwa na changamoto nyingine baadaye. Lakini mwishoni ni kwamba watoto wote wenye sifa za kwenda form 1 madarasa yamekamilika. Hakuna mtoto yoyote kubaki nyumbani kwa kisingizio chochote kile. Serikali yenu chini ya Dr. Magufuli imeamua kutoa elimu bure kuanzia msingi mpaka sekondari. Lakini zaidi ya yote imeamua kujenga miundombinu zaidi ya madarasa 381 katika mkoa wa Dar es Salaam na kuhakikisha kwamba hakuna mwanafunzi hata mmoja anakosa nafasi ya kwenda form 1. Kwa hiyo mtoto yoyote mwenye sifa aliyefaulu, nenda shule, usitafute sababu ya darasa, dawati, tundu la choo. Serikali ya Dr. Magufuli imeshatimiza wajibu wako. Kazi yako ni kwenda darasani.
Sasa hapo kwenye ishu ya madarasa, ungetupa kwa takwimu kwamba kulikuwa kuna changamoto ya madarasa mangapi na kama mkoa wako mmekamilisha madarasa mangapi?
Ukuwepo. Afikiri siku tunakuwa wote, lakini haya 381 ni floor ya nini?
Yaani kwa leo kwa leo yani tupate flow nzuri.
Ya sakafu.
Unajua tunataka kupata flow ya data vizuri.
Mkoa umepata ufaulu mkubwa, na nimeshawaambia hata wakuu wa wilaya hakuna sababu ya kutangaza Dar es Salaam tumeshika namba 1 kwenye matokeo ya darasa la 7. Sasa hivi ni obvious, ni kawaida kabisa. Ukianza kutangaza mikoa iliyofaulu namba 1 hata huna haja ya kuigusa kwa sababu inajulikana ni ya nani. Na ufaulu huo sasa umepelekea kuwa na idadi kubwa. Na wanapenda kutolea mfano wa wilaya moja tu ya Temeke, takriban wanafunzi waliofaulu na kupungukiwa madarasa 5,000 takriban karibia 790 kama sijasahau, ambapo kwa idadi hiyo tu wilaya moja ya Temeke ilihitaji vyumba vya madarasa 120. Lakini katika picha ya mkoa mzima, kwa kupata ratio ya darasa moja wanafunzi 50, tulihitaji vyumba vya madarasa 381. Ni sawa na shule 100 za mikondo minne, yani A, mkondo B, C na D. Kwa kama tungekuwa tunajenga shule mpya, maana yake tayari mkoa wa Dar es Salaam ungetakiwa kukamilisha shule 100 mpya ili kuweza ku accommodate ratio ya watoto 50 kwa darasa moja. Leo ninavyowatangazia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ya kwamba wilaya zote na mkoa kwa ujumla hatuna tatizo hilo la madarasa. Kazi imeenda vizuri na hakuna sababu ya mtoto kutokwenda shule kwa sababu ya kukosa darasa. Maana yake ada ni bure na serikali yako imejenga miundombinu ikiwemo madarasa, matundu ya vyoo na tunamalizia mpaka na madawati. Kwa kinachotakiwa asiwepo mtoto yoyote mwezi huu wa tatu eti ameshindwa kwenda form 1 kwa kisingizio cha kwamba hakuna darasa.
Waziri wetu wa afya ameshatoa maelekezo, rais wetu kaonyesha kwa vitendo hata namna ya kusalimiana. Lakini muwe makini pia, kuna watu wengine unaweza kukuta ni wagonjwa, ukimpiga hivi teke anaweza akaenda moja kwa moja. Kwa hiyo staili ya Mheshimiwa Rais ile inabidi ifanywe na watu wenye afya njema. Ukiona kidogo una mtetereko wa afya, salimiana hata kwa mgongo tu, kama lazima mgusane. Sasa ni kwamba serikali inafanya kazi yake katika ngazi ya mkoa na kama taifa tulivyoelekezwa, lakini sisi hatuna sababu ya kuanza kusema sehemu ile ndio ya corona. Hapana. Moja, hatuna mgonjwa, lakini maandalizi yapo na yamefanyika. Angalia hata airport kazi inavyofanyika na wataalamu wetu wanafanya kazi vizuri usiku na mchana. Kwa sisi tunachotaka tu kwamba wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tuwe makini kufata maelekezo yote tuliyoelekezwa, ikiwa pamoja na kuzingatia usafi na kutoa taarifa kwa hali tunayoweza kuiona inaweza kutilia shaka ya ugonjwa huo. Lakini kusema kwamba tumetenga sehemu fulani, sababu kwa sisi tunavyopenda udukuzi hapa, ndio itakuwa kila siku tunaenda kumulika pale, utafikiri ndio kuna ugonjwa wa corona. Ombi langu tu kwa viongozi wa dini, na nilisema siku nilipokutana na balozi, kwa sisi tunamwamini Mungu. Hebu ifikie hatua Tanzania tuseme sisi tunamuomba Mungu, mtu yoyote akivuta hewa ya Tanzania anapona hata kama ana ugonjwa wote ule. Na inawezekana kwa wale wote waaminio. Maswali mengine magumu magumu basi, haya twende. Yaani mimi leo na hamu ya kuuliza maswali lakini sipati. Da.
Moja kati ya manispaa ambazo ziko ndani ya mkoa wako ikiwemo manispaa ya Kinondoni, jana tunashuhudia ilitozwa faini na NEMC ya swala zima la kuanzisha dampo pasipo kufuata taratibu. Iko ndani ya mkoa wako, wewe kama mkuu wa mkoa na ulianzisha kampeni ya masuala ya usafiri, unalitizamia?
Ni ukamilifu wa taratibu tu. Wametoza faini kwa sababu ya kutokamilisha taratibu, maana yake kuna mtu alioverlook procedure. Lakini wakizifuata zitakamilisha. Shida, lengo letu sisi ni kwamba mkoa umekuwa na dampo moja, na unakuta mtu anatoka Mabwepande analazimika kusafirisha taka kupeleka mpaka wapi? Mpaka Pugu. Kwa hiyo tukaona ni vyema manispaa chini ya uratibu wa jiji wawe na miundo mizuri ya kuwawezesha wananchi kulipa gharama ndogo kwa usafirishaji wa taka. Lakini zaidi tunataka tutoke kwenye hizi taka zibadilike ziwe malighafi, kutengeneza mbolea pamoja na umeme kwa ajili ya matumizi ya wananchi na kupunguza hizi vurugu zote zinazoonekana hapa mjini za mji wetu kuwa mchafu. Lakini jamani, anaongea mmoja. Lakini moja la muhimu ambao nilirudie tena, wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na viongozi wangu wote, tujitahidi mji wetu uwe msafi. Nazo taarifa, kuna baadhi ya maeneo watu wanalazimika kutoa rushwa ili taka zao zizolewe, na hasa kwenye maeneo ya mabalozi Masaki kule, kwenye watu wenye makampuni yao, analipa hela yake kama kawaida, lakini anashangaa taka haizolewi. Kwa mnataka wenye mamlaka husika na watu wa mazingira wahakikishe mji wetu unakuwa msafi kwa kufuata taratibu. Hakuna sababu ya mtu kulipa pesa yake alafu taka yenyewe haiondolewi. Lakini mwisho yote tunazo barabara tulizojenga mpya. Wananchi, msitupe taka kwenye hizo barabara na kujaza udongo. Ndio maana matokeo yake tunajikuta barabara zetu zinashindwa kupitisha maji kwa sababu mifereji iliyotengenezwa kwa ajili ya maji ya mvua inatumika kubeba taka, tena taka ngumu. Jamani, kwa elimu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.